Basi karibu katika shule ya Biblia leo tarehe 17 Januari mwaka 2021. Tuko katika mlango wa 14 wa kitabu cha Yohana. Tumesomewa jumla ya mistari ni mingi kiasi, mistari 31. Leo tutasoma sehemu ya kwanza na yamkini wiki ijayo tutakuwa tunamalizia sehemu ya pili au tunaweza kaenda wiki tatu kama ambavyo tumekuwa tunafanya katika sura zilizotangulia. Mlango wa 14, labda nisifanye utangulizi mrefu sana. Mlango wa 14 ni mwendelezo wa mahubiri ya Kristo kwa wanafunzi wake peke yake. Maana tukumbuka kwamba kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 12 Kristo alikuwa anahubiri kwa watu wote. Kuanzia mlango wa 13 alipoanza kuwaosha wanafunzi wake miguu, alikuwa anaongea na wanafunzi, alikuwa anaongea na wewe na mimi waliomwamini Kristo, alikuwa haongei na dunia nzima. Sasa tuliona kwenye mlango wa 13 na hata hivyo tunaendelea kuiona katika mlango wa 14 na atafanya hivyo mlango wa 15 baada ya hapa na mlango wa 16 na mlango wa 17. Mlango wa 18 ndo atakapo kamatwa na kupelekwa msalabani. Kwa hiyo kwenye hii milango wa 13, 14, 15, 16, 17 milango mitano anahubiri mahubiri ya ndani kwa ajili ya wacha Mungu wake, kwa ajili ya kanisa lake. Lakini vile vile anafaa dunia, watu wengine wa dunia ili kusudi waweze kumjua Kristo, waweze kuja katika kundi pia. Kwenye mlango wa 14 tutaona hoja nyingi kwa kweli ziko kama 12, lakini leo nategemea tutaangalia hoja tano kubwa. Hoja ya kwanza tunaanza nayo ni habari ya Kristo akiwa anatupa matumaini, anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Kristo anatudai tusifadhaike wakati wote mioyoni mwetu. Anatudai msifadhaike au tusifadhaike mioyoni. Leo hii kama utangulizi tuende pale kwenye ile mistari. Anasema kuanzia mstari wa kwanza anasema hivi. Mstari wa kwanza tuanze na mstari afu tutaeleza. Anasema mstari wa kwanza anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi pia. Na mimi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa tatu. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Mistari mitatu hii anatuambia msifadhaike. Mstari wa kwanza msifadhaike. Leo hii wa Kristo dunia nzima imejawa na fadhaa. Mfadhaiko, hofu, hali ya kutulia. Sasa hivi hata ukiangalia idadi ya watu wanaopata magonjwa yanayotokana na mfadhaiko wa moyo ambao unaenda paka kwenye ubongo, magonjwa jamii ya stroke. Lugha ya kitabibu ya zamani kunaitwa cerebrovascular accidents, CVAs. Watu wanaotembea unakutana watu wanatembea anavuta mkono hivi. Ni sehemu kubwa inayotokana na mfadhaiko na hofu. Sasa Kristo akijua kwamba hiyo huo wakati utakuja na upo muda wote, anasema hapana, msifadhaike. Sasa mtu ambaye hasikilizi maneno ya Kristo au akiyasikiliza hayakubali au anayaona ni ya kawaida kawaida, ataendelea kufadhaika na matokeo yake ni hayo. Hakuna faida ya kufadhaika by the way. Huwezi kuniambia kwamba Yesu aliwaambia na stand huko. Aliwaambia wanafunzi wake akasema, ni nani kati yenu akijisumbua sana anaweza akaongeza kimo chake japo tu kiwango kiasi cha mkono mmoja? Sasa anasema kama hamwezi mkafanya jambo dogo kama hilo, kwa nini basi mnalala mnachanganyikiwa alafu kesho unakuta mna stroke? Amina. Sasa hebu niulize kwa nini ujihangaishe na kitu ambacho huwezi kukibadilisha? Kwa mfano, unaweza ukawa na wasiwasi kwamba kesho itakuwa hivi na hivi. Huwezi kuibadilisha kesho yako. Na unaweza, kuna vitu tunaweza tukafanya lakini vikiwa ndani ya mapenzi na makusudi ya Mungu. Kwa mfano, kama kesho ukiwa unafanya kazi leo, ukilima leo unakuwa unategemea ni kwa ajili ya chakula cha kesho na siku zijazo. Lakini vile vile unaweza ukafanya nje ya makusudi ya Mungu hicho kilimo, wakati unavuna haupo pale, hauko hai. Wakavuna wengine.
Kwa hiyo tunaweza tukapanga vitu vya kesho na kesho. Na Mungu anataka tupange vitu vya kesho, lakini tupange ndani ya makusudi ya Mungu. Sasa Wakristo na wanadamu kwa ujumla wao wanapenda waweke mipango yao peke yao. Kristo anasema pana, msifadhaike mioyoni mwenu. Na sababu anazotoa kwa nini tusifadhaike ni sababu ya kwanza anasema ni kwa sababu mnamwamini Mungu. Lengo la ili kusudi usifadhaike moyoni kulingana na Kristo katika mstari hii anasema mnamwamini Mungu. Sawa? Vizuri. Watu wengi wanapenda kumwamini Mungu. Sawa? Lakini anaendelea anasema niaminini na mimi. Kwa hiyo haitoshi kumwamini Mungu, lazima uongeze na kumwamini Kristo. Kwa nini? Je, Kristo ni tofauti na Mungu? Hapana. Lakini Mungu amejidhihirisha katika mwili ambalo ndilo tatizo la walimwengu. Yaani watu wanataka tutaona huko mbele. Watu wanapenda na dini za dunia zinapenda kama kumwamini Mungu, kumwabudu Mungu lakini nje ya Kristo. Tutaona kwamba haiwezekani. Ndio sababu na yeye anaviunganisha anasema okay, si mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Msiponiamini mimi maana yake hiyo imani yenu haijatimia. Na anaendelea mbele sababu za kutokufadhaika. Sasa ukiona hizo sababu huna, ujue kwamba lazima utafadhaika. Sasa anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Okay. Je, unamwamini Mungu? Tiki. Kama unamwamini Mungu huna sababu ya kufadhaika. Lakini anasema niaminini na mimi. Kama unamwamini na Kristo napo huna sababu ya kufadhaika. Hiyo point ikikosea ikipungua maana yake halitatimia kwako. Maana yake utatakiwa utakuwa mtu wa kufadhaika vile vile. Lakini anaendelea mbele anasema akiunganisha na hizo habari, mstari wa pili anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia maana naenda kuandalia mahali. Mstari wa tatu, basi mimi nikienda kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi mwepo. Unaona kwamba sasa kumwamini Mungu, kumwamini Kristo, vile vipengele viwili vya kwanza vinakamilishwa na kwamba Kristo yuko anatuandalia mahali. Maana hayo hizo ni hoja zinazojibu kwa nini tusifadhaike. Manake anajua kwamba tutaona huko mbele anasema kwamba duniani kuna shida. Kwa hiyo analijua kwamba kuna shida. Lakini anasema kwa sababu mimi ninaenda sasa nije niwachukue mara nyingine, niwachukue, basi ni sababu inayoongezea kwamba usifadhaike. Kwa hiyo tunaona vitu vitatu vinavyotufanya tusifadhaike. Na vyote lazima vitimie. Kitu cha kwanza kumwamini Mungu, cha pili kumwamini Kristo, cha tatu kwamba Kristo anaenda kutuandalia mahali. Kwa lugha nyingine ni kwamba je, umeokoka? Kwa sababu Kristo hatakuja achukue mtu ambaye hajamwamini Kristo hata siku moja. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu vinatupa matumaini ya kutokufadhaika. Leo hii fadhaa nyingi za dunia, utasikia kuna mipango, sijui kuna vita vya dunia vinakuja, sijui kuna uchumi wa dunia unaenda kuanguka. Sasa hivi kuna magonjwa yanazunguka, unasikia sijui kuna ugonjwa umeanzia huku, sijui uko hivi, sijui kuna chanjo zinakuja. Watu wametaharuki. Lakini katika yote hayo tunatakiwa tumwamini Mungu. Na nje ya kumwamini Mungu, nje ya kumwamini Kristo na kuwa na matumaini kwamba anakuja kutuchukua, basi hiyo fadhaa lazima itakuwepo. Na hakuna kitu kibaya kama kuishi katika maisha ukiwa na mfadhaiko hata siku moja. Yaani hata kama una hiyo hela ambayo watu ndo wanachukulia kama ndo faida ndo. Hivi niulize mtu kama Diamond pale alipo. Ana mfadhaiko mdogo kwenye maisha yake? Mkubwa mno. Kwa sababu hana Mungu. Ni mwabudu shetani. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba labda akishapata hela ndo amemaliza kila kitu. Tumeona katika nilisema hata kabla ya kuanza hapa. Watu wenye fedha zao ndio ambao hawalali. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri, sikuwa nimeandaa hapo lakini nenda Mhubiri mlango wa 7. Mhubiri mlango wa 7. Anasema usingizi wa kibarua. Mtu kibarua ni mtu ambaye yani hana pato kubwa sana. Usingizi wa kibarua ni mtamu sana, lakini utajiri wa mtu unakuwa ndiyo kigezo cha yeye kukosa usingizi. Unaweza kuipata katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sikuwa nimeuandaa lakini Sehemu nyingi. Okay, Mhubiri mlango wa 5. Tusome pale mstari wa 12. Tunashukuru kwamba ile neno sikuwa nimeandaa lakini ilipo. Anasema hivi, mstari wa 12 anasema usingizi wake kibarua ni mtamu. Huyu ni kibarua ambaye anamtumaini Kristo. Kwamba amekula kidogo au kwamba amekula kingi, lakini kushiba kwake tajiri hakumwachi kulala usingizi. Kristo anasemaje? Na ni yupi ambaye ana nafuu katika wawili? Huyu kibarua ambaye anasinzia usingizi mzuri, huyu tajiri ambaye analala macho. Kibarua ana nafuu kwa sababu huyu anayelala macho kesho na kesho utakuta anavuta mkono, ana stroke. Kristo anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Alikuwa anajua kwa nini mfadhaiko unaletwa na kitu gani. Na anasonga mbele kidogo, anaunganisha na furaha yetu, sio tu kwa sababu labda ya kula kidogo na kushiba na matumaini, lakini anasema ni kwa sababu ninakuja kuandalia, naenda kuandalia mahali. Na twende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 tuone, tuunganishe na hoja moja. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 tusome mstari ule wa 19. Ana huu mstari tuwe kusoma wakati tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 19 15 19 anasema hivi. Anasema hivi: kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lugha ya King James anasema we are the most miserable. Anasema hivi. Na alikuwa anaanzia mstari wa 18, mstari wa 18 anasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Alikuwa ameanzia, alikuwa anataka kutuonyesha kwamba na okay, mstari wa 19 hasa ndo tuangalie mstari wa 19 huu. Wakorintho wa kwanza 15:19 anasema hivi: kama maisha yetu yanaishia tu kama hivi tunavyoishi kwa kumtumainia tu Kristo, tunatumaini tu. Anasema basi tutakuwa tuna hasara kubwa. Ni kwa sababu yani kule unasema namtumaini Kristo, namtumaini Kristo. Hakuna kitu kikubwa sana unaweza kukipata moja kwa moja. Okay, utalindwa na Mungu atakulinda, atakutunza. Lazima anasema faida kubwa zaidi ni kwamba anaenda kutuandalia mahali kwamba tuna maisha baada ya hapa. Kama tungekuwa ni kumtumainia Kristo lakini tukawa tunaishia tu hapa duniani, bado isingekuwa faida kubwa. Kristo anasema mimi nimekuja ili kusudi wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Kwa hiyo ana vipengele viwili. Ana kipengele cha uzima wa sasa ambao kulingana na neno la Mungu Wakorintho wa kwanza 15:19 anasema hiyo peke yake sio zawadi kubwa sana kama tungekuwa tunaishia katika mwili huu peke yake. Ndio sababu anasema msifadhaike kwa sababu ninaenda kuandalia mahali ambapo mtakuwa na mimi milele na milele na milele. Anasema hem tuende katika kitabu cha Yakobo. Kwa hiyo okay, tutaifafanua. Tuende katika Yakobo. Yakobo mlango wa 4. Yakobo 4. Some mstari ule wa 14 anasema hivi. Yakobo 4:14. Anasema hivi: walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha hutoweka. Kulingana na Biblia, wanadamu ni mfano wa mvuke. Mvuke ni kama moshi fulani ambao yani unaweza ukatoka alafu ukapita pita baadaye ukaona umepotea hapo. Yaani hujui hata umepotelea wapi. Kuna watu mwaka jana tulikuwa nao, tunacheza nao, tunaongea nao, tunafanya, sasa hizi hujui wako wapi. Wameondoka. Sasa Kristo anachosema msifadhaike ndiyo. Mnamwamini Mungu, mnaniamini mimi. Lakini zaidi sana ninaenda kuandalia mahali kwa sababu hapa mlipo ni kama kwenye kamvuke ka muda mfupi tu. Mvuke ule anaosema kwenye Biblia hawezi, yani hauna maisha, ni unapita tu muda mfupi. Anasema ndiyo maisha ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu kama angekuwa hana matumaini ya Kristo anayeenda kumwandalia mahali, haya maisha ya mvuke wa siku mbili tatu, wa dakika mbili tatu, yangekuwa ni faida gani? Ndicho anataka kutuambia. Sasa ninachokuomba wewe unayesikiliza, tujipime. Tuangalie haya matumaini yanayotupa Kristo la kumwamini Mungu Baba na Na kwamba tunatumaini kwamba atakuja kutuchukua. Anasema nitakuja kuwachukua ili kusudi nilipo na ninyi muwepo. Je, hayo mambo hizo ahadi zinatimia kwako na mimi? Ahadi hizo zitatimia kwako na mimi iwapo tutaweka tumaini letu lote katika Kristo Yesu. La pili, iwapo tutakuwa tumelikiri jina la Yesu Kristo na ambao ndio wokovu. Kwa sababu Kristo atakuja kuchukua walio wake. Kwa hiyo tusiishi katika dunia hii tukadanganywa na dunia tukidhani kwamba labda haya maisha ni maisha ya maana sana. Hapana. Mimi nakwambia hata wale unaowasikia ni matajiri, unakuta ni sijui unasikia tajiri namba moja Afrika anaitwa Nigeria moja anaitwa Dangote mpaka sasa, si kama mahesabu yao yanabadilika. Lakini nakuhakikishia mtu kama yule katika maisha yake unaweza kukuta kwa chakula tu anachokula unakuta akishafikisha miaka 45, 40, 45 kuna vitu vingi tu vya kimaisha hawezi akavifanya. Kuna chakula hawezi kaonja. Kwa sababu tumbo halimruhusu tena. Watu wazima wazima tulioko hapa tuna taarifa hiyo. Ule uhuru, muda wa kuweza kuichezea dunia unaweza kukuta make mtu anafikisha miaka 25 hana hata hela ya kula. Kwa hiyo wakati huo hawezi akacheza na hiyo dunia. Labda 25 30 anapata hiyo hela. Anacheza nayo miaka 5 35 anaanza anapata, wengine anapata kisukari. Kama ni mwanaume mwingine unakuta tayari ameshaota na upaa. Ana miaka 35. Huyo ndio jua linaanza kuchwa hilo. Maisha sio marefu sana. Na hii inaenda mpaka kwa kina mama, unakuta anachezea maisha anafikisha miaka 30 unakuta hana uwezo hata kupata mtoto. Tayari tumbo ishaanza kufunga. Hatuna muda mrefu sana, ndio sababu. Okay, mimi anasema sasa, mbona kama maneno yanatisha? By the way, maneno hayatishi. Haya maneno yametisha. Haya maneno yamesoma kwenye Biblia, anasema mwanadamu ni mvuke. Sasa niko najaribu kufafanua huu mvuke unakuwa kwaje, inakuwaje tunaonekana tunaisha maisha yote lakini kimsingi Biblia inasema ni mvuke. Ukilinganisha na mipango ya Mungu ya uzima wa milele usio na mwanzo, usio na mwisho, basi hiki ni kipindi kidogo sana. Hem tusome katika twende kwenye Agano la Kale. Tusome Zaburi ya 39. Zaburi ya 39 Biblia inasema, Zaburi ya 39 Biblia inasema Biblia, wakati tunatafuta Zaburi ya 39 mstari wa 15 na mstari wa 11, wakati tunatafuta hiyo mistari miwili. Hebu naomba tufanye tafakari ndogo. Mwanadamu tumlinganishe na kuku. Wote ni viumbe hai, sio viumbe hai? Wote wanakula hawali. Wote wanafurahia chakula chao hata kama cha kuku ni kichafu, lakini si wanakifurahia. Sasa tofauti ya mwanadamu na kuku ni nini? Kama wote wanafurahia maisha, wewe unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba, unajifunika, unalala kwenye kitanda, unaweka neti. Kuku yeye analala nje lakini yeye anafurahia maisha yake. Tofauti yao mimi na wewe mwanadamu na kuku na mbwa na kiumbe na viumbe vingine ni kwamba sisi tuna nafsi, tuna roho. Sasa ile roho ile ndiyo ambayo sasa inatupa wapi tutakapochagua. Anasema tazama watu walioko makaburini, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 5 tulisoma, anasema wataisikia sauti ya Kristo, watafufuka, wengine kwa ajili ya uzima wa milele, wengine kwa ajili ya aibu ya milele au hukumu ya milele. Sasa tofauti yetu na hao kuku, hayawani, wanyama na nini ni kwamba tuna hii sehemu ya Kristo aliyoenda kutuandalia mahali. Inatakiwa tukikumbuka muda wote tujue mimi na yule mnyama na yule kiumbe kingine tuko tofauti. Lakini kwa wanadamu wa kawaida walio wengi wasio na Kristo, hiyo sehemu hawana matumaini. Sana sana wanategemea hukumu kubwa. Yes, ndio kweli. Kwa hiyo ndio tofauti yako wewe na mimi na hayawani. Hayawani ni viumbe vingine, wanyama na kadhalika. Kwa hiyo Kristo, unadhani wanyama wana matumaini? Wana imani katika Mungu? Hawana. Ndio sababu basi kama sisi ni tofauti na wanyama, basi tutimize yale makusudi ya Kristo ya kumtumaini yeye, kumtumaini Mungu Baba na kuwa na matumaini ya kwamba ameenda kutuandalia mahali. Zaburi ya 39 mstari ule wa 5 Biblia inasema, tazama umefanya siku zangu kuwa mashubiri. Maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi Ni ubatili. Huyu anayeongea ni mfalme. Huyu ni mtu mkubwa sana, ni Daudi, ni Zaburi ya Daudi. Kulingana na Daudi akinena katika roho, anasema ingawa mwanadamu anastawi, unaweza kukutana naye amestawi, amevaa vizuri, amepiga picha, anarusha Facebook, anaonyesha uchafu wake, akijua ndo uzuri wake. Lakini kulingana na Mungu, kulingana na neno la Mungu anasema mtu wa namna hiyo kwake ni ubatili. Ni ubatili. Neno haliwezi kaa kwenye Biblia alafu ukasema kwamba sio kweli. Kulingana na neno anasema kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili. Ndio kweli. Sasa mwanadamu asiposikia maneno haya atajidanganya tu, atafikiri ni chochote, ni sio hivyo. Yeye aliyetuumba, yule ambaye tukipata shida, yule ambaye tukiwa kwenye misiba tukaenda labda makaburini tunaanza Bwana Mungu ampumzishe mahali pema peponi, Mungu huyo Mungu tunayesema ampumzishe pema peponi anatuambia ninyi ni ubatili. Ndio anasema hivyo. Sehemu nyingine anasema bila mimi, Kristo anasema hamwezi kufanya jambo lolote. Tutaona katika mlango wa 15. Bila mimi hamna uwezo wa kufanya jambo lolote. Lakini huwezi kuniambia kwamba maneno haya yanakatisha tamaa. Ni maneno ya matumaini makubwa sana. Yanatupa tofauti yetu na wanyama. Yanatupa tofauti yetu na watu wote na hofu zote zinazokuja. Kwa sababu hata usipomwamini Kristo fadhaa itakuwa nyingi tu. Vile vile. Huwezi ukaepuka kuwa na fadhaiko la roho ukiwa mwanadamu katika ulimwengu. Haipo. Wengi atakwambia nimechanganyikiwa sina nini, naenda kidogo nikanywe pombe. Utakunywa pombe lakini zitaisha. Tarudi, yale mawazo yatarudi. Tena yatarudi kwa kasi kwa sababu utakuwa tayari na umeongeza na umaskini mfukoni. So hutapata bure zile pombe. Na utakuwa umesababisha maumivu ya kichwa. Anakuambia nina hangover. Na utakuwa umesababisha maumivu ya ini. Ini la mtu anayekunywa pombe hata kama anakunywa glasi nusu linauma. Linauma. Sorry, inakuwa inapambana na ile kemikali ile ethanol iliyoko kwenye pombe. Kwa hiyo matumaini yetu ndo hayo. Naomba tukumbuke ule mstari tuliosoma kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Anaposema kama kumtumaini Kristo peke yake na kumtumaini Mungu Baba na kusema, leo hii kuna watu wako wa namna hii anasema Baba tunakushukuru. Wanamwamini Mungu tu lakini hawana matumaini baada ya hapa. Wako wengi tu. Anasema hicho hakitoshi, haya matumaini ya kumsema Kristo mdomoni na nini. Kama hatuna uhakika wa kuishi maisha baada ya maisha mvuke huu wa duniani, basi tutakuwa ni watu wenye hasara kuliko wote. Bora tungekuwa tunaishi tu duniani, tukajirusharusha vyote vile, tukaondoka tunajua tumefaidi dunia. Lazima tuone waka kwamba tunaishi maisha baada ya hapa. Ndivyo Biblia inasema. Biblia imesema hivyo katika Wakorintho wa kwanza 15:19. Kama kumtumainia Kristo na kutaja jina lake na kucheza mbele ya Kristo, tunamchezea Kristo. Kama hilo tu peke yake hatujamwamini Kristo na kuwa na matumaini ya wokovu wa milele, basi ni huo Ukristo wa namna hiyo maana yake ni hasara. Leo Wakristo wa makanisani wana hasara kubwa kweli kweli kwa sababu wameishia kumtamka Kristo mdomoni tu peke yake, lakini hawana matumaini ya kwenda naye mbinguni. Na ndivyo itakavyokuwa. Anasema wengi watakuja mbele wasema Bwana si tulifufua wafu. Si tulikutumainia ukahubiri katikati yetu. Si tulifanya miujiza mingi. Anasema sikuwajua ninyi, mnaishia hapa hapa. Ndio Kristo anasema. Wako makanisani wanaimba Bwana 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 Bwana. Bwana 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 Bwana. Maombi ya usiku sijui saa 8. Bwana Bwana. Anasema mlikuwa mnafufua na wafu niliwaona lakini si wataki. Na ni wengi katika makanisa yanayoitwa ya Kirokole. Okay, ule mstari anasema katika Mathayo 7. Mathayo 7:22 anasema watakapokuja wamwambia Bwana tulifanya unabii kwa jina lako. Si tulifufua kwa jina lako. Si ule mstari unadhani anawaambia watu gani? Anawaambia wapagani? Anawaambia Wakatoliki hata kwa au Waislamu? Anawaambia warokole? Ndiyo anaowaambia. Huwezi kuniambia kwamba kuna watu wengine anawaambia pale. Kuna Muislamu atakuja aseme kwa Kristo, asema Kristo nilifufua kwa jina lako Kristo. Kuna Mluteri atakuja asema Bwana nilikuwa nafufua kwa jina lako. Nilifanya unabii. Hapana, anawaambia watu wanaojifanya wako makanisani wanaenda kutafuta hizo baraka za uongo.
Ndio anaowaambia na Kristo hafichi, anasema wazi wazi. Hakuna watu wengine anaowaambia kwenye ule mstari isipokuwa hao wanaojiita walokole. Ndio anaowaambia. Anasema katika kitabu cha Ayubu, twende kushoto zaidi, Ayubu 14:1. Naomba mistari kama hii nayo na hii mistari yote kidogo ni migumu, lakini imeandikwa kwenye Biblia. Isipokuwa tunapokuwa na Kristo hii haituhusu. Mfano mlango wa 14 wa Ayubu mstari wa kwanza haukuhusu kama umemwamini Yesu Kristo. Kama umeweka matumaini yako katika Kristo. Kwa sababu ndio maana ya wokovu. Anasema hivi. Sasa anasema msifadhaike naenda kuwachukua. Hivi ni nani ambaye atachukuliwa na Kristo kakaa na Kristo mahali pa Kristo akawa amepata hasara? Hayupo. Anasema hivi. Mlango wa 14 Ayubu mstari wa kwanza anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi naye hujaa taabu. Siku zenyewe ni chache. Alafu katika huo uchache zimejaa matatizo. Sasa Kristo anasema msifadhaike kwa sababu nitakuja kuwatoa kwenye hizi siku chache zilizojaa taabu, nitawapeleka katika siku zisizo na mwisho zenye furaha ya ufalme wa mbinguni. Ndio sababu hatutakiwi kufadhaika. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9, huu mstari tuliusoma wakati tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Anasema jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia na moyo haujawahi hata kufikiri mambo ambayo Bwana ameandalia wampendao. Yule mtu unayemuona ameondoka katika mwili aliye na Kristo, unajua ameenda kwa ajili ya vitu ambavyo wewe na mimi hatuwezi kuviona. Biblia inasema mbinguni kuna mitaa ya dhahabu na kuta za ukisoma kwenye Ufunuo anakuambia hivi vitu vyote vinavyoonekana ni vikubwa vya dunia, kule mbinguni ni kama sehemu ya kukanyaga kanyaga. Ndio neno la Mungu linasema hivi. Kwa hiyo tunaweza tukakaa hapo kwa muda mrefu lakini. Kwa hiyo ndio sababu hatutaki kufadhaika. Je, Kristo anapotoa huu mstari maarufu sana. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Huu mstari tumeweza kujua maana yake kwa mpaka hapa tulipo. Tumeyajua. Kwa hiyo kesho tutoa mstari usitupe shida watu wakaanza kufundisha tofauti na hapo. Hoja ya pili inaanzia mstari wa 4 mpaka wa 6, inasema Kristo ndiyo njia, ndiyo kweli. Kristo ndiyo njia ya mbinguni, ndiyo kweli pekee na ndiyo uzima wa milele. Kristo ndiyo njia ya mbinguni, ndiyo kweli pekee na ndiyo uzima wa milele. Nje ya Kristo hivyo vitu havipo. Hem tuende katika turudi katika Yohana 14. Tuanzie mstari wa 4. Biblia anasema nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Mstari wa 6 ndio nilikuwa nautafuta wenye majibu yote. Anasema Yesu akajibu, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa hawa ni wa Tomaso ni miongoni mwa wale mitume 12. Yaani kwetu ni mtu mkubwa kweli kweli hapa tulipo ni mitume wa Yesu. Lakini hata haijui njia, hajui chochote. Kristo akampa asema okay, yanakutatiza hayo mimi ni kila kitu. Ndio alichomwambia. Mimi ndimi njia. Kwa hiyo ukiona una habari za Kristo ujue unajua njia. Mimi ndiyo kweli. Kwa hiyo ukisikia kitu kingine ambacho kiko nje ya Kristo ni cha uongo. Ndio maana. Leo hii kuna falsafa nyingi. Falsafa ni kama fikra zilizotengenezwa na binadamu. Maana Mungu hana falsafa. Mungu ana uvuvio, Mungu ana neno lake. Kuna falsafa nyingi za duniani, wanakwambia njia tano za kuishi maisha yenye furaha. Wanakuandikia na kitabu. Unakuta Mkristo ambaye analala roho yake inataka kuchomoka, anaenda anachukua hela zake anakinunua. Ukienda ukasoma ni uongo. Namna tano sijui za kufanya vitu gani. Sijui njia 10 za vitu vyote vile kulingana na Kristo anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na neno mimi ndimi, neno ndimi ndani yake ni kwamba hakuna mwingine. Mimi ndimi.
Fikiria hilo neno lilivyo. Mimi ndimi maana yake ni mimi. Hakuna mwingine kwa lugha nyingine. Na sehemu nyingine Biblia iko wazi kwamba ukisoma katika kitabu cha Warumi, okay, tuanze kufikiria hizi hoja, vitu vitatu. Kristo alisema vitu vitatu kwenye Yohana 14. Huu mstari naomba kila Mkristo aukumbuke mlioko hapa na wote wanaotufuatia kutoka mbali. Yohana 14:6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Huu ni mstari mzito sana kwa Mkristo yote yule. Kwamba Kristo ni njia. Kristo ndiyo kweli, Kristo ndiyo uzima. Sasa tuangalie hivi vitu vitatu. Kristo ni njia. Tulipokuwa tunasoma kwenye mlango wa ulikuwa mlango wa 10. Mlango wa 10 tuligusa hii mistari wa Yohana tulisoma. Alisema mimi I am the door. Mimi ni mlango. Mlango ni sehemu ya kupita kuingia ndani. Sehemu nyingine akasema mimi ndimi mchungaji mwema. Ndimi kwa maana kwamba hakuna mwingine. Leo anatuambia pia yeye ndiye njia ambayo watu wanaomwamini wanaweza kupita. Ukisoma twende katika kitabu cha anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Je, kulingana na mstari huu, naomba watoto watulizwe kidogo. Kulingana na mstari huu anaposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kwa maneno hayo kuna njia nyingine ya kwenda kwa Mungu Baba. Amina. Anasema mtu hawezi kuja isipokuwa tu kwa njia yangu. Maana yake kuna njia nyingine. Leo hii kuna dini nyingi, kuna Wakristo wengi tuseme, au sio Wakristo, wanadamu wamewekewa katika kuumbwa kwao, wamewekewa hali ya kutaka kumtafuta Mungu, na kwa sababu wana roho isiyokufa ambayo inatakiwa ama iishi katika uzima wa milele au katika hukumu ya milele, wana tabia, wameumbwa ili kusudi wamtafute Mungu, tofauti na wanyama, tulishaliona hivi. Sasa katika kutafuta maisha baada ya maisha ya mwilini, wanadamu wamejitafutia njia mbadala ya kwenda kwa Mungu. Wamejitafutia njia nyingi, yani wana madirisha mengi. Wana milango mingi, yani kama ni nyumba, hiyo nyumba sio salama. Mbingu inaonekana nyumba kulingana na wanadamu wa dunia hii, nyumba ya Mungu ni nyumba iliyo na milango kama 50,000. Wengine wanataka kwenda kupitia kwa Muhammad. Wengine wana mlango mwingine unaitwa sijui Wahindwa, Krishna. Wengine Buddha. Wengine wana mitume Kristo hawa, wengine wana Maria, wana milango mingi. Kristo akasema hapana, tafadhali naomba msidanganyike. Mimi peke yangu. Mimi peke yangu. Hiyo milango mingine haiwafikishi kwa Baba. Kulingana na mstari wa 10 na mlango wa 14 Yohana 6. Yohana 14:6, hakuna mlango mwingine unaoenda kwa Baba. Wale watu ambao unaona hawapiti kwa Kristo, hawalikiri jina la Kristo, wana vitu vingi vingine wanafanya, ujue wana njia nyingine lakini sio kwa Baba. Mbingu ina mlango mmoja tu. Anasema mimi ni mlango pekee. Anasema katika mlango wa 10 wa kitabu cha Yohana. Na mlango pekee kwa lugha nyingine ndio njia pekee. Sehemu nyingine akasema mimi ndimi mchungaji mwema, wote walionitangulia. Na Biblia inasema katika Wagalatia waliokuja baadaye walikuwa ni wezi na wanyang'anyi. Nje ya Kristo hakuna njia, hakuna mlango, hakuna mchungaji kulingana na neno la Mungu. Unless tuwe tunahisi kwamba Biblia inadanganya. Kama unaiamini 100% huwezi kuamini kitu kingine sasa kwamba kuna njia nyingine kulingana na Kristo. Amina. Yes, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Tulisema tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kama huko kwenye Yohana anaenda kulia kidogo, kitabu kinachofuata Matendo ya Mitume ni mlango. Kwa kawaida tunaposoma mlango mstari wa 10 na mstari wa 6 Yohana 14, huwa tunaosoma sambamba na Matendo ya Mitume 4:11 na 12. Biblia inasema Matendo ya Mitume 4:11 na 12 inasema yeye, Biblia inasema akisema habari za Kristo, Petro anaandika anasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi. By the way, Kristo anadharauliwa na wanadamu.
Wanamtafuta Mungu lakini hawamtaki Kristo. Ndio sababu anasema mnamwamini Mungu. Sasa na mimi mniamini, najua hamniamini. Sasa maana hajasema muamini Mungu, hapana, anasema Mungu mnamwamini, hamna shida. Wanadamu wanamwamini Mungu. Wasiyemwamini ni Kristo. Na tutaona kwamba bila kumwamini Kristo kwa Mungu tulishaona kwamba hufiki. Hakuna njia nyingine. Mlango wa 4:11 pale tunaendelea, Matendo ya Mitume anasema yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu. Hakuna jiwe jingine. Hili ndio jiwe kuu la msingi wa mbingu, ni Kristo. Mstari wa 12 anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupaswao sisi kuokolewa kwalo. Sasa huu mstari unaungana na ule unatuonyesha kwamba ukiona kuna mtu yuko ana jina jingine anataka kulitumia, ujue amepotea. Au Biblia inadanganya. Ni mawili. Ama Biblia iko sahihi, huyo mtu amepotea, au Biblia inadanganya, basi kuna majina mengi mbadala. Na nadhani ipi sahihi? Dunia iko sahihi au watu wamepotea, au kuna majina mbadala ya kwenda mbinguni, Biblia imekosea? Ipi sahihi? Kulingana na Biblia anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu. Yaani kote kule hakuna mbadala. Leo hii kuna watu wengi wanamtafuta Mungu. Tuanzie tu na Wayahudi wenyewe. Wayahudi wamemkataa Yesu kama taifa. Wako Wayahudi mmoja mmoja, akina Paulo, akina Petro, lakini wao kama wao walisema sisi Yesu hatumtambui wala sio mfalme wetu, mfalme wetu ni mwanadamu anaitwa Kaisari. Huyu hapana. Tunaomba mumuondoshe katikati yetu. Kweli wakamuondosha. Kwa hiyo wanaelekea mbinguni kwenye mlango wa Kaisari?
Hawezi kwenda.
Hawawezi. Hawawezi. Lakini kuna dini kubwa sana duniani zina milango kama saba, zina njia nyingine, lakini anasema jina pekee lenye kutupa wokovu ni moja tu, ni Kristo. Basi. Basi. Hakuna mbadala. Sasa hiyo ilikuwa ni habari za njia. Njia ya kwenda mbinguni. Hiyo ni njia ya kutafuta maisha baada ya mwilini. Tumalizie hoja hiyo kwa kusoma kitabu cha waraka wa Yohana kule mwishoni mwishoni mwa Biblia. Kuna nyaraka zile tatu. Yohana wa kwanza 5:12 Biblia inasema hivi. Yohana wa kwanza 5:12 Biblia inasema hivi. Huu ni mstari mwingine muhimu katika maeneo haya. Yohana wa kwanza 5:12 Biblia inasema hivi. Yeye aliye naye mwana anao uzima, anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Okay. Kwa mstari huu watu wanaoabudu Mungu kwenye dini ya Wahindu wana uzima hawa? Hawana Kristo. Hawamwamini Kristo. Na hiyo habari kwao si chochote, si lolote. Na dini nyingi nyingine. Sasa ni jukumu la wakati mwingine inaweza kawa, ngoja niseme ukweli. Wakati mwingine inaweza kawa ikaonekana ni labda ni kuwasema vibaya wanadamu. Lakini Paulo aliwaambia Wakorintho akasema, je, nimekuwa adui yenu kwa kuambia ukweli? Kwa mfano wewe ni baba, ukamwambia mwanao labda ni wa kike wa kiume, unasema wewe mwanangu nawe kuja usiku usiku kila siku, majambazi atakuja kukuua huko njiani. Yeye ataona unamwambia vibaya. Na yamkini anaweza hata akakuchukia. Lakini kimsingi wewe ndio uko sahihi. Leo hii Wakristo wanataka sio Wakristo, wanadamu tu, wanataka waende wafanye dini zao, wafanye vyote wanavyofanya. Mimi siamini kwamba kuna mbingu zaidi ya moja. Iko moja. Sasa huyu mwenye mbingu zake, mwenye kitabu kisicho na ushindani, anasema hivyo vingine vyote mmekosea. Je, ni kosa kuambia kwamba kuna makosa huko? Sio kosa. Je, ni kuwachukia? Hapana. Mimi ninawapenda watu wote wanaomtafuta Mungu. Ila Ninaumia pale ninapoona mtu anatumia muda wake mwingi kumbe yuko katika kupotea. Sasa angekuwa mwema, angekuwa tayari kusikia kweli na kuipokea. Kwa hiyo anasema asiyekuwa na mwana wa Mungu, asiyemwamini hana uzima. Sasa unaweza kulitumia hili neno kwa kila mtu, unampima tu huyu ana Kristo hana, huyu hana uzima. Huyu ana Kristo hana uzima na kadhalika. Anasema katika Timotheo wa kwanza 2:5. Turudi kushoto kidogo, Timotheo wa kwanza 2:5 anasema, Timotheo wa kwanza 2:5 anasema hivi: kwa sababu Mungu ni mmoja. Sasa watu wanaweza kusema labda tunaenda kwenye mbingu tofauti na Mungu tofauti, kwa sababu kama Mungu ni mmoja na mbingu ni moja. Sasa ndo makazi yake. Sema Mungu ni mmoja. Kwa hiyo hawa wanaotafuta Mungu labda wajue kwamba wote sehemu ni moja. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Je, kuna mpatanishi mwingine? Kuna mtume? Kuna nabii? Kuna mmoja tu. Mwanadamu Kristo Yesu. Huyo tu. Hiyo ndio Biblia inasema hivi. Tumeona mistari mingi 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 na huu ni mwingine. Anasema kwa hiyo tunaweza kaendelea sehemu nyingi nyingine. Lakini pia tuangalie mstari tu. Okay, hiyo hoja tunaanza, kuna mistari mingine kwa nimeandaa Zaburi mlango wa pili na nini, lakini hatutafika huko, hata Isaya 9:6 na kadhalika. Lakini tusiende huko. Turudi kwenye Yohana pale. Yohana mstari wa 4, tulikuwa tuangalia wa 6 sana ndio tumeuchunguza zaidi. Lakini tunaona pia mstari wa 4 anasema nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui ondako, nasi tunajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi. Unaona Tomaso alikuwa ni mtume wa Yesu. Wamekaa na Yesu muda mrefu. Hii ni wiki ya mwisho wa Yesu kuondoka. Alikuwa anasulubiwa wiki hii. Lakini mtume mmojawapo hajui hata habari zozote. Hajui chochote. Kristo alikuwa anahudumu na ndivyo ilivyo mpaka leo. Wakristo mtu anakaa kanisani miaka 20 hajui chochote ya maisha ya Ukristo wake. Kwa sababu hasomi neno la Mungu. Huyu Tomaso huyu ni mtume. Alichaguliwa na Kristo, alikuwa na wanahubiri na Kristo, wanafanya kazi, lakini anawaambia sisi hatujui chochote. Hatujui. Sasa unaweza kuona kwamba sio mfano mzuri wa kujifunza huu. Tusiwe wa sehemu nyingine anasema msiwe tusome Yohana 20:27 anasema hivi. Yesu anamwambia, anasema 20:27. Baadaye Tomaso huyu aliendelea na matatizo haya. Wakamwambia akasema Kristo amefufuka alikuwa hapa. Akasema hapana. Mimi nisipomuona kwa macho yangu, nisipotia vidole vyangu kwenye alama zake za msumari, sitaamini. Kwa hiyo nitaamini muda, yani maana alikuwa ni mtu wa duniani huyu. Alikuwa hana imani huyu. Sasa angalia Kristo anavyosema mlango wa 20 mstari wa 27, Biblia inasema, kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Kulingana na Kristo anachukizwa, hapendezwi na mtu ambaye haamini. Anakuambia wewe Tomaso, usiwe mtu asiyeamini. Wewe Tomaso, uwe ni mtu mwenye kuamini. Na baadaye mama anasema okay, wewe una bahati umeona ukaamini, lakini wanaheri wale watakao amini bila kuona, wakasikia maneno wakasema maneno sio ya kawaida, ni ya Mungu. Kama hivi tunavyohubiri leo. Sasa tunaona hiyo hali ipo kwa Kristo, basi tunaitegemea hata katika maisha yetu ya Ukristo. Unaweza ukawa ni baba ukawa na watoto hawaamini. Endelea kuwaaminisha kama alivyofanya Kristo. Unaweza ukawa ni mchungaji ukawa na kanisa lisiloamini. Endelea kuwaambia watajua. Unaweza ukawa mwenyewe roho yako ikaamini nafika sehemu fulani ikakata tamaa ikasema inaweza kaacha yani ile kiwango cha imani kikashuka. Kwa hiyo lazima kila siku tuendelee kujaza imani katika mioyo yetu. Lakini tusome Yohana 17. Yohana 17 mstari wa 17 anasema hivi. Yohana 17:17 anasema hivi. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tumeona Yesu anasema mimi ndimi njia. Tumeona kwamba hakuna njia mbadala. Anasema asiye na mwana anaelekea kwenye upotevu. Lakini sehemu nyingine anasema mimi ndimi kweli. Leo hii wanadamu wanaambiwa vitu vingi vingi kweli vingi. Vingine vinapitia kwenye mashule huko, vingine vinapitia kwenye watu tu kwenye mitandao anaenda kuambia vitu fulani, mwingine anakuambia nimeenda kuzimu, nimerudi, nimemwona Petro, nimeona nini. Hivyo vitu vyote vinavyotoka kwenye akili za wanadamu, Biblia inasema hata kama mtu atakuja akawaambia habari nje ya neno la Mungu, mjue kwamba huo ni uongo. Anasema mlango wa 17 Yohana 17 anasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na ukisikia hilo neno ndiyo kweli, manake hakuna kweli nyingine. Anavyolitamka jinsi ile sentence ilivyo ni kwamba kweli ni hilo neno peke yake. Angesema neno lako ni kweli, tungejua labda ni kweli lakini kuna kweli nyingine. Anasema hapana, neno lako ndilo kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi anasema hivi. Warumi 3. Warumi 3:4 anasema hivi. Warumi 3:4 Biblia inasema. Anasema hivi. Hasha Mungu aonekane kuwa amini, Biblia amini ndo kweli. Mungu aonekane kuwa ni kweli na kila mtu mwongo. Huko ametoka kusema kwamba neno lako ndio kweli. Maana yake hakuna kweli mbadala. Sehemu nyingine anasema Mungu aonekane, mambo ya Mungu na maneno yake yawe ni kweli, mwanadamu na maneno yake na mawazo yake yaliyo nje ya Mungu yawe ni uongo. Na anaweza kaendelea sana kwenye kitabu cha Yeremia kule. Twende pale Yeremia 17. Hii ni sehemu muhimu sana ya kwa Mkristo kwa sababu ukumbuke dhambi ya kwanza kabisa iliyokuja kumchafua mwanadamu ilikuja katika fomu ya uongo. Ilikuja ni uongo. Sasa usipojua kwamba ni wapi naweza nikaipata kweli, ni rahisi kudanganywa. Lakini kulingana na neno la Mungu anakuambia neno lako ndiyo kweli. Na anakuambia mwanadamu awe mwongo, Mungu awe kweli. Kwa hiyo vitu vyote vitakavyokuja kutokana na fikra za mwanadamu vitakuwa ni uongo. Anasema katika Yeremia mlango wa 17. Yeremia 17. Anasema hivi. Mstari ule wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Je, fikra na mawazo ya mwanadamu si yako moyoni mwake? Sasa sema kulingana na neno la Mungu, moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Tena sio mdanganyifu kidogo, kuliko vitu vyote. Yaani vitu vinavyodanganya vya kwanza ni moyo wa mwanadamu. Huku tumetoka kuona kwamba Mungu pekee awe kweli, mwanadamu awe mwongo. Huku tumeona kwamba neno la Mungu ndio kweli. Kwa hiyo fikra utakazoletewa nyingi zitakuwa ni za uongo unless, isipokuwa tu kama zimevuviwa na Mungu, zimetokana na kweli ya Mungu, au ni maneno yanayotafsiriwa kutoka kwenye kweli ya Mungu. Lakini kama ni hoja imetungwa au imefikirika na mwanadamu, kiukweli ukiweka kwenye mizani ni ya uongo ile. Kulingana na neno la Mungu. Kwa sababu kwani amesema kwamba moyo unafikiria maneno mazuri? Hapana, moyo ni mdanganyifu. Udanganyifu ndio uongo. Udanganyifu ndio uongo. Tena ni uongo mbaya, kwa Kiingereza inaitwa deception. Deception ni uongo wa hali ya juu. Na sehemu nyingine tuliona katika sehemu nyingi. Tusome Zaburi ya 94:11. Zaburi ya 94:11 anasema. Zaburi huu mstari wa Zaburi ya 94:11 naomba kila mtu aukumbuke, utusaidie tusidanganyike. 11 anasema hivi. 94:11 anasema hivi. Bwana anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni ubatili. Mawazo ya mwanadamu.
Yaliyo mengi. Ya kama ni ya mwanadamu sio ya Mungu. Kwa mfano, haya ninayosema ni mawazo ya mwanadamu lakini ninayatoa katika Mungu nafafanua neno la Mungu. Haya sio ubatili. Lakini vitu vingine ambavyo utakuta mwanadamu ameitengenezea utaratibu, ameitengenezea miundo, njia, ushauri, unaweza kuona hata kwenye TV ukasikia kuna namna mabinti wanavyotakiwa kuwa wake wema kwenye ndoa zao, vijana wawe hivi, wanapeleka vile vyote kama viko nje ya Mungu kulingana na Mungu, neno la Mungu anasema vile vyote ni ubatili. Mawazo ya mwanadamu ni ubatili. Okay, mtu anaweza kusema mwanadamu sio ubatili. Nikasema na mimi naweza kusema okay, mwanadamu sio ubatili. Lakini mwanadamu anaishiaje? Maisha ya mwanadamu ni nini? Yanavyoisha yanaisha vizuri. Kama maisha ya mwanadamu yanaisha kiubatili ubatili, Mungu atakuwa amekosea akisema kwamba mwanadamu ni mawazo yake nayo ni ubatili? Hapana, lakini tunapokuwa na Mungu anasema msifadhaike. Msiwe na wasiwasi, muwe na furaha. Muwe na matumaini. Ndiyo maneno ya Mungu hayo. Anaendelea. Kwa tunamuona Mkristo kama twende kwenye hoja ya tatu. Yaani nitegemea tungefanya hoja tano lakini maneno ya Mungu kama nilivyosema sio marahisi sana. Lazima kusoma mstari moja bila kulinganisha na ndio somo la pili la leo. Bila kulinganisha na sehemu nyingine kupata ile hoja kwa undani. Tunakuwa Biblia inasema mtu anaposikia neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13 asilielewe. Yaani leo Wakristo ukimuuliza Mkristo Biblia inasema nini hajui kwa kweli. Mkristo. Huo ni kweli. Huo ni ukweli kabisa. Wakristo hawajui. Sasa ni nafasi nzuri ya shetani kwa sababu Biblia inasema, Biblia hiyo hiyo inasema mwanadamu akisikia neno la Mungu asilielewe, shetani anachokifanya ni sana mtu unaenda unapanda mbegu afu inakuwa juu juu. Anakuja tu ndege anaichukua, anaila. Hata kama nika mbegu kameanza kuota anakanyofoa. Biblia inasema mwanadamu mtu anaposikia neno la Mungu asilielewe, huja yule mwovu akimaanisha shetani na kulinyofoa, na hali ya mtu huyo inakuwa mbaya zaidi kuliko hapo awali kabla hajasikia lile neno. Leo hii hali ya Wakristo ni mbaya kuliko watu wa dunia wasiosikia habari za Kristo. Ni kweli. Wakristo leo wanavaa mavazi yenye aibu kuliko ya watu wasiosikia habari za Kristo. Ndiyo sio? Kwani neno la Mungu litakuwa limekosewa? Anaposema kwamba hali unaposikia neno la Mungu usilielewe elewe. Ndio sababu unachukua muda kulifafanua. Ili kusudi tusianguke katika hili tatizo la kusikia alafu likabaki juujuu, yule mwovu akaja akalinyofoa hali yetu kwa mbaya, ukawa umeingia kwenye hasara. Ni kama unaenda kufanya biashara badala ya kupata faida basi upate sifuri. Ukaanza kupata hasara. Ukaanza kupata yani badala ya kupata faida ukawa unapata hasara ya ile pesa uliyoweka. Kama ulianza na mtaji wa 50,000 ukajikuta umebakiza na mtaji wa 10,000. Hiyo ni hali mbaya hiyo. Kulingana na neno la Mungu. Huyu ni Mkristo anayesoma Biblia, anayehubiriwa makanisani, leo anaenda na kuchukulia kamsari kamoja na kudondoshia pale ka uongo, anakachanganya na kingine anatoka pale anasema Bwana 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 Bwana. Lazima hali yako itakuwa mbaya, utakuwa mvauchi kuliko mtu wa dunia. Utakufa kwa ukimwi kuliko mtu wa dunia. Tulishasema ugonjwa wa ukimwi unaua mikoa ya Wakristo kuliko mikoa yoyote ile mingine. Ugonjwa wa zinaa. 100% sasa hivi. Kwa sababu hali ya Wakristo ni mbaya kuliko ya watu wa dunia. Hawataki kusikia neno la Mungu. Hem, tumalizie hoja ya tatu leo, maana zilikuwa 12. Tumefikia tumesoma mbili tu, tusome ya tatu. Biblia inasema inaanzia mstari wa 10, mstari wa 7 mpaka 11. Hoja ya tatu, hoja ya kwanza tumeona ni kutokufadhaika, tumeona sababu ya kutokufadhaika. Hoja ya pili tumeona kwamba Kristo ni kila kitu, ni kweli, ni uzima, ni njia, Na hoja ya tatu sasa tunaona Yesu na Baba hawatenganishwi. Na hii hoja tuligusagusa. Yaani leo hii kuna watu wanampenda kweli Mungu. Wanakuambia Mungu Allah, Mungu Baba.
Lakini ni kama wanataka kwenda kama kummenya, watoe ngozi wabaki na kitu cha ndani. Sasa huwezi ukawa na Mungu Baba alafu ukawa huna Yesu. Usipokuwa na mmoja wapo huna wote wawili. Ndio Biblia inachosema. Tusome mstari ule wa Yohana 14, tuanzie mstari wa 7 anasema hivi. Tuanzie 7 mpaka 11 anasema hivi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Kwanza hebu ona hilo neno. Anasema kama mngalinijua mimi mngemjua na Baba. Maana yake hakuna namna unaweza kumjua Baba bila kunijua mimi, na huna namna unaweza kumjua mimi bila kumjua Baba. Yaani tumeshikana. Kama mngetokea tu mkanijua mimi na Baba mnamjua. Ndio sababu alisema Bwana tuambie Baba unaenda wapi hatukujui jui na nini? Akasema mimi ndiyo njia na kweli na uzima. Sasa inaonekana hamnijui mimi ndio sababu hamjui Baba. Ndivyo Wakristo wengi tulivyo au walivyo. Ngoja nijipendelee kwa kujitoa kidogo. Anaendelea mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha. Mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote hizo. Wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Mstari wa 10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mstari wa 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo sadikini kwa sababu ya kazi yenyewe. Tuishie hapo. Unaona kwamba hii mistari yote kuanzia mstari wa 7 inataka kutuonyesha kwamba hawa wawili hawatenganishwi. Sasa hebu niambie, tunasema Mungu ni mmoja, wote tukusanyike tusali pamoja, wengine kwamba tunaenda kwa Baba. Huku tumeona kwamba hamtafika kwa Baba bila kwa Kristo. Na Kristo anasema ukishafanikiwa kumjua Baba, kama kweli unamjua Baba, unamjua na Kristo. Sasa huyo anakuambia Kristo ni nini? Ni mwanaharamu. Kuna watu wanakuambia Kristo ni mwanaharamu. Sasa huyo ana baba kweli? Kulingana na neno la Mungu baba ana Mungu wa mbinguni huyo. Lakini baadaye unasikia Mkristo anakuambia inshallah inshallah Allah akubariki. Hapana. Sababu huyo hana baba, sio baba. Sio Mungu wa mbinguni huyo. Kulingana na neno la Mungu. Sitasitize tuisitize mistari hii kwa mstari mwingine. Twende katika Yohana 10:28 pale. Alisema kule nyuma, aliwahi kusema tulipokuwa tunasoma mlango wa 10. Anasema nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote wala hakuna mtu awezaye. Mstari wa 30 nilikuwa nautafuta, nasema mimi na Baba tu umoja. Biblia King James imetumia neno tofauti kidogo. Amesema my father and I are one. Anasema baba yangu na mimi ni kitu kimoja. Hapa anasema tu umoja ni kama ushirika fulani. Lakini kwenye King James ambayo ndio Biblia sahihi, anasema na hata ukisema ni umoja maana yake ni kitu kimoja. Sasa wewe huwezi kuwa na kitu kimoja alafu unataka upande mmoja wa hicho kitu upande mwingine hauitaki. Hapana. Na hivi ndivyo inavyoenda paka kwenye familia, kwenye ndoa. Unakuta mtu anataka kuwa rafiki labda wa mke afu hataki mume wake. Anataka kuwa rafiki wa mume hataki mke wake, anasema yule kauzu yule. Ule si mwili mmoja. Unataka uwashike pamoja kama kitu kimoja, lakini siku hizi ni miili tofauti kwa sababu hakuunganishwa na Mungu. Mume na mke wanakuwa mwili mmoja wanapokuwa wameunganishwa na Mungu. Wakiunganishwa na tamaa zao, wakiunganishwa na vitu vingine wanakuwa ni miili miwili tofauti. Na hicho wanakuwa maadui. Lakini kwa Mungu Wanakuwa wamoja. Kama unganishwa na Mungu. Sasa nilikuwa nataka kuonyesha kwamba Kristo anasema huwatenganishi yeye na baba yake. Anasema katika twende sehemu tumetoka kuona kwamba anasema yeye na Mungu Baba ni kitu kimoja. Au ni nafsi moja. Hem tusome katika kitabu cha, na ukienda sehemu nyingine anaunganisha, anaonyesha utatu wa Mungu sasa. Anasema katika kitabu cha inabidi tusonge haraka. Tusome katika Yohana. Natakiwa hii nisome kwenye King James. Tuende katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 anasema 7 anasema hivi. Anasema for there are three that bear record in heaven. Anasema wako watatu washuhudiao mbinguni. Hapo kwenye Biblia yako utakuta ameunganisha na mlango wa 8 mstari wa 8 vimeshikana. Lakini kwenye nitasoma kwenye King James anasema for there are three that bear record in heaven. Watatu wanaoshuhudia mbinguni. The Spirit, au kuanzia mstari wa 7. For there are three that bear record in heaven. The Father, Baba, the Word, Neno, and the Holy Ghost, Roho Mtakatifu. Yohana wa kwanza 5:7. Wako watatu. And these three are one. Na hawa watatu ni moja. Leo nasikia sijui wa Kristo wanaamini miungu mitatu, si hapana. Mungu anasema ni moja. Mungu ni moja, tunaweza kusema ni moja. Asema lakini wako watatu, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Sasa huwezi ukawatenganisha. Huwezi kusema sasa mimi nimechagua nitakuwa na Baba lakini huyu Mwana na Roho Mtakatifu siwataki. Utakuwa umevunja huyo Mungu, utakuwa umevunja vipande. Lazima umchukue Mungu katika nafsi zake zote tatu. Wako watatu washuhudia mbinguni. Hem tumalizie hoja hizi. Tusome Yohana, turudi kwenye Yohana pale, Yohana 15. Tuko kwenye 14, twende mbele kidogo, twende 15. Tutaiona baada ya labda mwezi ujao, Yohana 15 mstari wa 23 anasema na 24 anasema hivi. Maana yeye anichukiaye mimi humchukia na baba yangu. Hivi si kuna imani nyingi zinamchukia Yesu? Hivi imani zinazomuita Yesu mwanaharamu au zinazomfanya tu kitoto kidogo zinamfanya mwanasesere, lakini zinamwamini Maria, Yesu ni mwanasesere, zinampenda Yesu? Pana. Sasa nasema yeye anichukiaye mimi, akisha ikitokea kuna imani kama na chochote kile kinachomchukia Yesu au kinachombeza kumdharau, anasema utakachokifanya kwa Yesu umekifanya kwa baba yake. Amesema hivi, yeye anichukiaye mimi humchukia na baba yangu. Anaendelea mstari wa 24. Kama nisingalitenda kazi kwao alizozitenda mtu mwingine wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na baba yangu na kutuchukia. Kisikia kuna imani yoyote ile au chochote kinachomweka pembeni Yesu, ujue hakina Mungu Baba, na ufanye kazi kusudi wamjue Yesu wa kweli. Ndio Yesu wa kweli. Tunaweza kuongea mengi sana lakini tutaishia hapa. Hizi hoja kuu tatu zimetutosha. Maana hiyo tumshukuru Mungu Baba mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi zako. Asante kwa neno hili Mungu. Tunaomba kaendelee kutujuza makusudi yako na utatu wako na Mungu wako na wote wanaotufuatilia kutokea mbali Mungu. Kama kuna mtu yote ambaye Mungu ameshindwa kufahamu na kujua wewe, amekuwa kama Tomaso, basi Mungu ukampe neema, ukamvute kwako akaweze kukujua na kuondoka katika fadhaa ya kushindwa kukutambua na kukuamini wewe Kristo. Tunasema asante Mungu, tunaomba kusikia na sisi katika vipindi vyote vinavyoendelea katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuamini yote na kupokea. Amen.